Karibuni katika masomo yetu kwa njia ya mtandao. Kwa wakati huu tutakuwa na somo la Kiswahili kwa kidato cha sita. Nitakayewaletea somo hili ni mwalimu wenu Zakaria Abbas kutoka shule ya sekondari Kantalamba. Karibuni sana. Katika kipindi chetu cha leo tutakuwa na mada ya matumizi ya sarufi katika kipengele cha kishazi. Kishazi ni mwendelezo wa mada ambayo tumetoka nayo katika kipindi kilichopita, ambapo tulikuwa tunaangalia aina za tungo. Katika kipindi hicho tulizungumza aina za tungo na tukasema kwamba zipo aina kuu nne za tungo ambazo ni tungo neno, tungo kirai, tungo kishazi na tungo sentensi. Tungo neno tukawa tumeiangalia pamoja na tungo kirai. Kwa hiyo leo tunaendelea na tungo kishazi. Nini maana ya kishazi? Kishazi ni kikundi cha maneno, au unaweza kusema kishazi ni tungo yenye kitenzi ndani yake. Kishazi ni tungo yenye kitenzi ndani yake. Kitenzi hicho kinaweza kikawa ni chenye kujikamilisha kimaana au kisichojikamilisha kimaana. Tungo yoyote ambayo itakuwa na kitenzi ndani yake, basi tungo hiyo tunaweza kuita kwamba ni tungo kishazi. Kishazi kinaweza kutoa maana kamili au isiyo kamili. Kwa mfano, kishazi chenye kitenzi ambacho hakitoi maana kamili: yule aliyesimama pale. Yule aliyesimama pale. Hii haitoi taarifa kamili. Lakini yule amesimama vizuri. Yule amesimama vizuri. Kishazi hiki kinatoa taarifa kamili. Na tuone sasa aina za vishazi. Aina za vishazi. Zipo aina kuu mbili za vishazi ambazo ni kishazi huru na kishazi tegemezi. Tunazo aina kuu mbili za vishazi ambazo ni kishazi huru na kishazi tegemezi. Kishazi huru na kishazi tegemezi. Kishazi huru ni kipi? Kishazi huru ni kipi? Kishazi huru ni aina ya kishazi ambayo inakuwa na kitenzi kinachojitosheleza kimaana. Kishazi huru ni aina ya kishazi ambayo ina kitenzi chenye kujitosheleza kimaana. Mwalimu anafundisha. Hiki ni kishazi huru kwa sababu kina kitenzi ambacho kimeshajitosheleza kimaana. Sasa kishazi huru kinaweza kuundwa na miundo ifuatayo. Ipo miundo mitatu ambayo inaweza kuunda kishazi huru. Muundo wa kwanza, kishazi huru kinaweza kuundwa na kitenzi kikuu pekee. Kishazi huru kinaweza kuundwa na kitenzi kikuu pekee. Mtoto amelala. Mtoto amelala. Mtoto amelala. Hiki ni kishazi huru ambacho kimeundwa na kitenzi kikuu. Lakini muundo wa pili wa kishazi huru unaweza kuundwa na kitenzi kisaidizi na kitenzi kikuu. Kinaweza kuundwa na kitenzi kisaidizi na kitenzi kikuu. Mvua ilikuwa inanyesha. Mvua ilikuwa inanyesha. Ilikuwa ni kitenzi kisaidizi na inanyesha ni kitenzi kikuu. Kwa pamoja vimeunda kishazi huru, vinajitosheleza kimaana. Ama muundo wa tatu wa kishazi huru, muundo wa tatu wa kishazi huru kinaweza kuundwa na kitenzi kishirikishi. Kinaweza kuundwa na kitenzi kishirikishi. Huyu ni mwalimu. Huyu ni mwalimu. Ile ni kitenzi kishirikishi ambacho kimeunda kishazi huru. Kwa maelezo haya tutakuwa tayari tumeshakielewa kishazi huru. Na tumesema kwamba kishazi huru ni kishazi ambacho kinakuwa na kitenzi chenye kujitosheleza kimaana, kama ambavyo tumeona katika mifano yetu. Na miundo ya kishazi huru kama ambavyo tumesema, kinaweza kuundwa na kitenzi kikuu peke yake, mwalimu anafundisha, kitenzi kisaidizi ni kitenzi kikuu, mvua ilikuwa inanyesha, au kitenzi kishirikishi, huyu ni mtoto. Tusogee sasa mbele zaidi Tuone kishazi tegemezi nacho kinakuwaje. Kishazi tegemezi. Baada ya kumaliza kishazi huru, tuingie katika aina ya pili ya kishazi ambayo ni kishazi tegemezi. Kishazi tegemezi. Kishazi tegemezi ni aina ya kishazi ambayo ina kitenzi kisichojitosheleza kimaana. Kishazi tegemezi ni aina ya kishazi ambayo ina kitenzi kisichojitosheleza kimaana. Na kwa sababu hakijitoshelezi kimaana, ndio maana kimeitwa kishazi tegemezi, kwa sababu kinategemea kishazi kingine ili kiweze kukamilisha maana iliyokusudiwa. Sasa kishazi tegemezi hakiwezi kusimama peke yake halafu kikatoa maana iliyo kamili. Kwa mfano, wale wanaoingia ni kishazi tegemezi. Haijikamilishi kimaana isipokuwa itahitaji kupatikana kishazi kingine. Labda wale walioingia ni watoto wangu. Hapo kwa sababu kuna kishazi kikuu, hapo tunapata maana iliyokamilika. Na utegemezi wa kishazi tegemezi imezoeleka kwamba huwa unatokana na o rejeshi. Ni kweli kwamba unatokana na o rejeshi, ingawa sio o rejeshi peke yake ambayo inatengeneza utegemezi katika kitenzi. Kwa hiyo kishazi tegemezi kinaweza kutokana na kwanza kuwepo kwa o rejeshi, ambayo hii ni maarufu. Kwanza kuwepo kwa o rejeshi. Tukisema mti ulioanguka, viatu vilivyonunuliwa, watoto wanaosafiri, vyote hivi ni vishazi tegemezi kwa sababu ndani yake kuna o rejeshi, na kwa msingi huo havitoi maana kamili. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba huu ni muundo wa kwanza wa vishazi tegemezi. Lakini pia vishazi tegemezi vinaweza kuundwa na kuwepo kwa matumizi ya neno kwamba au ambaye. Matumizi ya neno kwamba au ambaye. Sio tu o rejeshi peke yake ambayo inatengeneza kishazi tegemezi, lakini matumizi ya neno kwamba au neno ambaye. Kwa mfano, ambaye amefika, ambaye amefika ni kijana wangu. Ambaye amefika ni kijana wangu. Au inasadikika kwamba kesho mvua itanyesha. Inasadikika kwamba hicho ni kishazi tegemezi kwa sababu bado hakijajikamilisha kimaana. Lakini pia utegemezi unaweza ukatokana na baadhi ya viunganishi. Utegemezi katika kishazi tegemezi unaweza kutokana na baadhi ya viunganishi kama vile ili, ili, kwa sababu, kwa kuwa na kadhalika na kadhalika. Pia utegemezi unaweza kutokana na viunganishi, baadhi ya viunganishi kama vile ili, kwa sababu, kwa kuwa na kadhalika. Tuchukulie mfano. Ili uweze kufanikiwa, unatakiwa uongeze juhudi. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa, hiki ni kishazi tegemezi na hakijitoshelezi kimaana. Kwa sababu hutaki kusoma, kwa sababu hutaki kusoma, huwezi kufaulu. Kwa kuwa una maneno mengi, kwa kuwa una maneno mengi utatupotezea muda wetu. Kwa hivyo hivi pia navyo vinatengeneza utegemezi katika kishazi tegemezi. Na jambo jingine ambalo linatengeneza utegemezi, jambo la mwisho ni masharti, kwa maana kwamba mofimu za masharti. Mofimu za masharti. Mofimu ya masharti ni kama vile ki. Ukisoma kwa bidii utafaulu. Ukisoma kwa bidii peke yake ni kishazi tegemezi, hajitoshelezi kimaana, na utegemezi huu umetokana na kuwepo kwa mofimu ya masharti ki. Kwa hapa tutakuwa tayari tumeshazichambua aina za vishazi, lakini ngoja tuongeze kidogo ufahamu katika vishazi tegemezi na tuziangalie basi sifa za vishazi tegemezi. Sifa za vishazi tegemezi. Vishazi tegemezi vinakuwa na sifa gani?
Sifa za vishazi tegemezi. Sifa za vishazi tegemezi. Vishazi tegemezi vina sifa nyingi. Miongoni mwa sifa hizo ni kwamba vishazi tegemezi hakiwezi kutoa taarifa kamili. Hakiwezi kutoa taarifa kamili. Kishazi tegemezi hakiwezi kutoa taarifa kamili. Yule aliyesimama haitoi taarifa kamili. Lakini sifa ya pili ya vishazi tegemezi, pamoja na kwamba havitoi taarifa kamili, ni kwamba kinaweza kusimama kabla au baada ya kishazi huru. Kinaweza kusimama kabla au baada ya kishazi huru. Kinaweza kusimama kabla au baada ya kishazi huru. Kwa mfano, alipoingia tulisimama. Alipoingia ni kishazi tegemezi kimesimama kabla ya kishazi huru. Au unaweza kusema tulisimama alipoingia. Kwa hiyo hapo kishazi tegemezi kimekaa baada ya kishazi huru. Ama sifa ya tatu ya kishazi tegemezi ni kwamba huweza kutambulika kwa kuwepo kwa viambishi vyenye utegemezi. Huweza kutambulika kwa kuwepo kwa viambishi vyenye utegemezi. Huweza kutambulika kwa kuwepo kwa viambishi vyenye utegemezi kama vile po, ye na kadhalika. Kusema aliyelala usimwamshe, alipolala tulipita, aliposimama tulifurahi. Na sifa ya mwisho ni kwamba kishazi tegemezi kinaweza kuondolewa katika tungo. Kinaweza kuondolewa katika tungo bila ya kuathiri maana ya msingi. Kinaweza kuondolewa katika tungo bila ya kuathiri maana ya msingi ya tungo hiyo. Mwanafunzi aliyefaulu amepewa zawadi. Tunaweza kuondoa kishazi tegemezi aliyefaulu, tukasema mwanafunzi amepewa zawadi bila kuweka ile neno aliyefaulu, na maana ya msingi ya tungo hiyo itabaki pale pale. Basi kufikia hapo tutakuwa tayari tumeshamaliza mada yetu hii ya kishazi. Kama ambavyo tumeweza kuona, tumeona maana ya kishazi, alafu pia tukaja tukaziangalia aina za vishazi ambazo ni vishazi huru na vishazi tegemezi, na kila moja kati ya aina hizo tukawa tumezichambua na kuona mifano yake. Ni matumaini yangu kwamba tumeelewa vizuri somo hili na tutakuja kuendelea kipindi kijacho katika aina nyingine za tungo. Asanteni sana kwa kunifuatilia.